الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى فيما نقله عن أبي فراس ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أهل الصفة رضي الله تعالى عنه قال: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فآتيه بوضوئه وحاجته فقال: سلني، فقلت: أسألك مرافقتك في الجنة، فقال: أو غير ذلك؟ قلت: هو ذاك. قال: فأعني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka sala na salam zimwendee naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bado tupo katika babul mujahada katika kitabu RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami sayyidil mursalin lilimam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharaf an-Nawawi rahimahullah. Na leo tunaanza na hadithi ya 12 katika mlango na hadithi ya 106 katika mtiririko wa hadithi zote kuanzia mwanzo wa kitabu. Hadithi hii kama anavyosema Imam an-Nawawi katika yale aliyonukuu kutoka kwa Abi Firasin Rabi'at ibn Ka'bi al-Aslami radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu ni sahabi ambaye amekufa mwaka wa 63. Sahabiyun jalilun Rabi'ata ibn Ka'b al-Aslami Abu Firas al-Madani min ahli Sufa, kama alivyoeleza katika hadithi. Ahli Sufa ni watu waliokuwa wakiishi msikitini katika enzi za Mtume sallallahu katika msikiti wake Madina. Wametoka maeneo ya mbali na wengine maeneo ya karibu, lakini wapo msikitini kwa ajili ya kufanya ibada, kadhalika kwa ajili ya kusoma, kujifunza. Miongoni mwa hao ni Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dausi ambaye maarufu kwa Abu Huraira, naye pia ni katika Ahlus Sufa. Ameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam takriban miaka 4 kabla ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa amejikita katika swala zima la kuchukua elimu kutoka kwa Mtume sallam, akajizuia kufanya shughuli mbalimbali, na jambo hilo likasababisha Abu Huraira awe ni miongoni mwa almukthirina bil hadith anhu alayhi salatu wassalam. Ni katika masahaba waliokithirisha kupokea hadithi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na wanawachuoni wanataja katika miongoni mwa asbabu ni kile kitendo cha Abu Huraira kutafaragh na jambo moja kwa wakati wote alioishi na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Watu hawa walikuwa wanaitwa Ahlus Sufa. Miongoni mwa hao ndio huyu sahaba Abu Firas Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Kadhalika pia alikuwa na sifa nyingine, alikuwa ni mtumishi kama ilivyokuwa kwa Anas. Kama ilivyokuwa kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu.
Alikuwa ni khadimu Rasulillah, ambapo aliletwa na mamake Ummu Sulaim akiwa na miaka 10. Ummu Sulaim akamwambia Mtume sallama, ya Rasulullah, hadha ghulamun yakhdimuka, huyu kijana wangu nimemleta ili akuhudumikie. Na hii inaonyesha namna gani masahaba walivyokuwa wanathamini ilmu iliyokuwa inatoka kwa Mtume sallam, na kwa ajili hiyo wakawa wakipata nafasi ya mtoto kuishi kwa Mtume sallam awe akimhudumikia, basi wanaichukua nafasi ile bila kuichezea, ili waweze wale watoto au yule mtoto kunufaika na kile anachokitoa Mtume alayhi salatu wassalam. Min ahli sufa radhiyallahu ta'ala anhu qal, anasema kuntu abitu ma rasulillah. Huyu sahaba anasema mimi nilikuwa nalala na Mtume, mimi nilikuwa nalala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hili limepatikana pia katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas, walisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sala usiku, wazi, akawa amesimama upande huu akamvuta akamleta upande mwingine. Sasa kadhalika pia ala kulli hal, nimesoma hadithi hapa, nadhani ni Anas bin Malik au Anas bin Nadhr aliyesimama akawa ame swali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya Ibn Mas'ud, hadithi ya Ibn Mas'ud, sallaita ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam laylatan fa atala al-qiyam hatta hamamtu bi amrin su'in qila wa ma hamamta bihi qala hamamtu an ajlisa wa ad'ahu. Hadha Ibn Mas'ud. Na kabla yake kwa hadithi ya Abi Hudhaifa, Abi Abdullah Hudhaifa ibn al-Yamani, sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam dhata laylatin faftataha al-Baqara faqultu yarka'u 'inda al-mi'a thumma mada, faqultu yusalli biha fi rak'a famada, faqultu yarka'u biha faftataha an-nisa faqara'aha, faftataha Al Imran faqara'aha, yaqra'u mutarassilan idha marra bi ayatin fiha tasbihun sabbah, idha marra bi su'alin sa'al, idha marra bi ta'awudhin ta'awwadha, thumma raka'a faja'ala yaqul subhana rabbiyal azim, fakana ruku'uhu nahwa min qiyamihi, thumma qala sami'a Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd, thumma qama qiyaman tawilan qariban mimma raka'a, thumma sajada, thumma qala subhana rabbiyal a'la, fakana sujuduhu qariban min qiyamihi. Hizi sala zilikuwa ni sala za usiku za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa yule ambaye aliyekuwa akimfumania Mtume sallam anasali au anafanya ibada, alikuwa akishirikiana naye katika kile alichokuwa akifanya. Wazi? Sasa sahabiyun jalil Abi Firas Rabi'ah ibn Ka'b ambaye ni khadim Rasulillah min ahli sufa anasema kuntu abitu ma Rasulillah. Mahalu shahid nilikuwa nataka kwenye hili neno qauluhu thumma kuntu abitu ma Rasulillah.
Katika hadithi ya Ibn Abbas ile nilikuwa bitu inda Maimuna, nililala kwa Maimuna, ambapo Maimuna alikuwa khalati wa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Ha? Wazi? Ama ni kisa cha kutolewa upande mmoja upande mwingine, kwa sababu alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku. Na pia katika hadithi ile kuna mafundisho ya imamu na maamuma wakiswali wawili, sawa. Imamu anasimama katika mstari na maamuma anakuja upande ubavuni mwake. Wazi? Ala kulli hal, kuntu abitu ma rasulillah faatihi biwudu'ihi, nilikuwa nalala na Mtume sallama, na wakati anapotaka kushika uzu au kutawadha ninamletea maji yake ya uzu. Wudhu ni chombo cha maji, wudhu ni kile kitendo chenyewe. Wudhu bidhamil waw, kile kitendo chenyewe eh? Na wudhu ni nini? Ni kile chombo kilichobeba maji. Faatihi biwadhuihi, ninamletea chombo cha maji. Wa hajatihi, kadhalika nikimhudumikia haja zake zingine. Faqala, akasema salni. Ha? Na hapa tunapata kuona adabu za sahaba huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia faida nyingine ni kwamba kijana anapokuwa na mhudumikio labda mwalimu wake, shekhe wake, mara nyingi huyu ndiye anayestafidi zaidi kuliko mwingine. Lakini tunaona ya kwamba masahaba walikuwa wakiifuata elimu ya Mtume sallama mpaka kwake. Mtu anahama na kwenda kuishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuchukua elimu, lakini anamfanyia khidma. Mtume sallama akasema salni, niombe, niulize au niombe. Hadha wala sah. Faqultu as'aluka murafaqataka fil janna, ninakuomba ushirikiano wako au urafiki wako huko peponi. Kwa naomba wewe uwe pamoja na mimi huko peponi, maana aingie katika pepo atakayoingia Mtume alayhi salatu wasalam, ili wawe marafiki. Faqala aw ghaira dhalik, Mtume sallama akasema hakuna jingine. Qultu huwa dhaka. Hiyo tafsiri ya kwanza. Anasema hauombi jambo lingine. Qala, akasema qultu, nikasema huwa dhak, ninachokiomba ni hicho. Qal, Mtume akasema fa'inni, fa'inni, basi nisaidie jambo. Ala nafsika, jambo ambalo utakaonisaidia, nisaidie jambo utakalofanya kwa ajili ya nafsi yako ili uweze kupata hicho ulichoniomba. Kwa kufanya nini? Bikathrati sujudi, kwa kukithirisha sana kusujudu. Bikathrati sujudi, kwa kukithirisha sana kusujudu. Na anasema na chuoni miongoni mwao Sheikh Uthaymeen kwamba hapa kathratu sujudi maana yake ni kathratu sala. Aiwa, salatu ay salati an-nawafil, kathrati sala. Na kwa sababu vitendo vyote katika swala kinachojirejea katika kila rakaa zaidi ya mara moja ni kusujudu. Kurukuu rukuu mara moja, itidali mara moja, sawa mara moja. Ama ukisujudu utasujudu mara ngapi? Mara mbili. Wa kathratu sujud. Kadhalika kwa sababu Sijida ndiyo sehemu muhimu zaidi katika sehemu zote za swala. Wa amma as-sujudu fa akthiru fihi ad-du'a fakaminun an yustajaba lakum, au kama qala salatu wassalam. Ama katika sijida kisirisheni dua, huko katika sijida kuna asilimia kubwa ya kupokelewa dua zenu, wa ila sehemu nyingine pia Allah anapokea. Alhadith akhrajahu Muslim wa Abu Daud wa An-Nasa'i. Wazi? Lakini almuhimu ama anna alhadith rawahu ايش? Rawahu Muslim. Kama ikiwa hadithi rawahu Muslim tunakuwa hatuna shaka nayo, inakuwa ni hadithi sahihi. Qala rahimahullahu ta'ala alhadithu الثالث عشر فيما رواه فيما نقله عن أبي عبد الله، ويقال أبو عبد الرحمن، ويقال أبو عبد الرحمن، أبو عبد الرحمن. Jina lake sahaba huyu ni Thaubana maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Thaubana maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni maula. Maula ni mtu ambaye aliachwa huru. Maula ni mtu ambaye aliyeacha huru na mtu ambaye mara nyingi mtu aliyekuacha huru, yule aliyeacha huru anahesabika katika watu ambao wanaruhusiwa kukurithi. Sababu baada ya mtu kuwa mtumwa wake kisha akamwacha huru, kitendo kile kinahesabika kama ni kinofu miongoni mwa vinofu vya nini? Vya nasabu. Alwala'u luhmatun min luhmati an-nasab, ni kinofu miongoni mwa vinofu vya nasab. Anasema samitu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama akisema, alaika bikathrati sujudi, alaika bikathrati sujudi, ni juu yako kwa kukithirisha kusujudu. Fa innaka lan tasjuda lillahi sajdatan, hakika wewe hutosujudu kwa ajili ya Allah sijida moja, illa rafa'aka Allahu biha daraja, illa isipokuwa rafa'aka Allah, Allah atakuinua biha, kwa hiyo sijida, biha, kwa sababu ya hiyo sijida, ay bisababi hadhihi sijida darajatan, Allah atakuinua daraja moja. Wa hatta anka, na Allah atafuta biha, kwa sababu ya hiyo sijida, khati'atan, kosa moja, khati'atan, kosa moja. Hadithi zote hizi mbili zina munasaba na wale mlango wa almujahada na sehemu mahalu shahid katika hadithi ya kwanza, fa'inni ala nafsika bikathrati as-sujud, nisaidie kwa nafsi yako kwa kukithirisha sijida. Na kukithirisha sijida maana kukithirisha sala, na sala ni ibada ambayo haiji isipokuwa kwa mujahada, na hasatan sala za sunna. Wazi? Na hasa sala za nini? Sala za sunna, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Huraira, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi wama taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi wama yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Kisha Mtume akaanza, Allah akawa anaelezea baada ya mtu kupendwa naye nini kitakachotokea, nini kitakachotokea. Na sunna zinakuja baada ya kuwa umekamilisha faradhi.
Qala rahimahullahu ta'ala, alhadith rawahu Muslim. Alhadith الرابع عشر قال المصنف رحمه الله فيما نقله عن أبي صفوان عبد الله بن بسر الأسلمي، عبد الله بن بسر الأسلمي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خير الناس من طال عمره وحسن عمله، رواه الترمذي وقال حديث حسن. وقال حديث حسن. Kutoka kwa Abi Abdullah, kutoka kwa Abi Safwan Abdullah ibn Busr al-Aslami, sahabi jalil, radhi Allah zimwendee, anasema mjumbe wa Allah sala na salam ziwe juu yake, khairun nas, mbora katika watu, man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakawa mazuri. Man tala umruhu, ni yule ambaye umri wake umekuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, na matendo yake yakawa mazuri. Na ndio maana tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba atupe uhai mrefu katika taa, tupe uhai mrefu katika taa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema a'udhu bika min an uradda ila ardhilil umr, ardhilil umr ni umri mrefu, yani umri wa miaka 100 na kitu. Alikuwa anakusudia umri mrefu usiokuwa katika taa, umri mrefu usiokuwa katika taa, ambao baadaye utawasumbua watu na kuwaudhi, na wakaanza kulalamika, ima kwa lihsanu alhal, kwa kubeza na kupuuza, au lisanul maqal, au kwa kusema moja kwa moja. Kwa kuna farq baina ya umri mrefu katika taa na umri mrefu katika nini? Katika maasi. Almuhim, kubwa la ziada ni kuomba mwisho mwema, lianna alibrata bil khawatim, kwa sababu mazingatio siku zote ni mwisho. Wa innal abda la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta la yabqa bainahu wa baina aljannati illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhulaha. Kwamba imekuja katika hadithi kwamba mja atafanya matendo ya watu wa peponi, fanye mpaka haitobakia baina yake yeye na pepo isipokuwa umbali wa dhiraa, ambapo tunasema dhiraa ni kipimo cha kuanzia kwenye mirfaqaini mpaka mwisho wa vidole hapa hivi, pige nadhani tambo moja ya kutembea. Fasbiq alayhi alkitab, kisha qadari ya Allah itamtangulia, fayamal biamali ahli an-nar, kisha atatenda matendo ya watu wa motoni. Wazi, fayadkhuluha, kisha ataingia motoni. Na maisha yake yote ametenda matendo ya watu wa peponi, matendo ya kheri. Katika hadithi hiyo hiyo imekuja kinyume chake, wa innal abda la ya'malu bi'amali ahli an-nar, hakika mja atafanya matendo ya watu wa motoni, hata la yabqa bainahu wa baina an-nar illa dhira, mpaka ibakie baina yake yeye na moto kuingia hakuna umbali usiokuwa wa dhiraa, dhiraa moja. Fasbiq alayhi alkitab, itamtangulia qadari ya Allah. Fayamalu biamali ahli aljanna, kisha atatenda matendo ya watu wa peponi. Fayadkhuluha, kisha ataingia peponi. Kwa hiyo sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho wema. Sallallahu subhanahu wa ta'ala an yarzuqana husnal khatima, matendo yaliyokuwa yenye mwisho mzuri au mwisho uliokuwa mzuri. Ala kulli hal, hadithi hii inasema khairun nasi man tala umruhu, bora ya watu ni wale ambao umri wao umekuwa mrefu, wa hasuna amaluhu, lakini matendo yao yakawa mazuri.
Matendo yao yakawa mazuri na wakaishia katika matendo haya. Naam. Busr bi dhammi al-ba wa bisini al-muhmala. Maneno haya jina hili unaweza kulitofautisha kidogo tu likawa ni badala ya Busri ikawa ni Bishr. Badala ya Busri ikawa ni nini? Ni Bishr. Naam. Qala rahimahullahu ta'ala fi al-hadith al-khamis ashar فيما نقله عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: غاب عمي أنس بن النضر رضي الله تعالى عنه عن قتال بدر فقال: يا رسول الله، غبت عن أول قتال قاتلت المشركين، لئن الله أشهدني قتال المشركين لا يرين الله ما أصنع. فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون فقال: اللهم أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني أصحابه، وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ فقال: يا سعد بن معاذ، الجنة ورب النضر، إني أجد ريحها من دون أحد. قال سعد: فما استطعت يا رسول الله ما صنع. قال أنس: فوجدنا به بضعا وثمانين ضربة بالسيف أو طعنة برمح أو رمية بسهم، وجدناه قد قتل ومثل أو ومثل به، هذا هو الصحيح، فوجدناه قد قتل ومثل به المشركون، فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. قال أنس: كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه من أشباهه، فيه وفي أشباهه، فيه وفي أشباهه، أي أمثاله، من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، إلى آخرها، متفق عليه. قوله لا يرين الله روي بضم الياء أي لا يرين، وروي بكسر الراء أي لا يرين، ضم الراء لا يرين، وبكسرها لا يرين، أي لا يظهرن الله ذلك للناس، وروي بفتحها لا يرين، لا يرين، يعني فتح الياء وماذا والراء، ومعناه ظاهر والله أعلم. Hadithi ya 15 katika babu al-mujahada, hadithi ya Anas, anasema Anas: ghaba ammi Anas ibn an-Nadri, aliwahi kupotea kughibu ami yangu Anas ibn an-Nadri radhiallahu ta'ala anhu an qitali Badrin, katika vita vya Badri hakuwepo. Vita mashuhuri, vita ambavyo Mtume SAW sallam hakuwa amejiandaa kupigana, alikuwa amejiandaa kuteka ule msafara wa watu takriban 50 na mizigo kutoka Sham katika ufukwe wa Bahari Nyekundu, Bahrul Ahmar, katika maeneo ya kilomita takriban 90 kutoka mjini Madina mpaka hapo mji unaoitwa Badri, mwaka wa pili Hijiria, baada tu Mtume sallama kutoka Maka kuja Madina. Aliposikia taarifa kwamba Makuraishi wanatoka Maka, Makuraishi wanatoka Syria huko Sham kupita katika ufuko huo, akasema mimi nitakwenda kwa ajili ya kulipiza kisasi. Akaandaa takriban watu 313 katika lafzi, katika riwaya, na 15 katika lafzi nyingine. Sawa? Kwa maana ni watu wengi ambao wanaweza kutosha. Taarifa ikamfikia kiongozi wale msafara Abu Sufyan na kubadilisha itijah, kubadilisha mwelekeo kutoka kupita njia ya chini kupanda njia ya juu, akapishana na akaokoa msafara na kukutana na Abu Jahal tayari kishapata taarifa, na yeye anakuja na kikosi cha watu takriban 1000 kuja kupigana na Muhammad na watu wake.
Na kumkomesha, kwa sababu mpaka Mtume salama na Maka tayari kwa wao ni dhalili. Sasa yule aliyekuwa mnyonge anataka kuwafanyia ubabe. Abu Sufyan kwa khibra yake akamkataza Abu Jahal. Abu Jahal akasema hapana. Safari iliyokuwa ikiongozwa na Abu Jahal ilikuwa na watu takriban 1000 na viongozi wengi sanadidi Quraish. Basi katika hao wengi miongoni mwao Abu Jahal walibaki katika maeneo hayo ya Badri wakiwa wameuawa na Waislamu. Vita vilivyokuwa vigumu sana. Na baadhi ya Waislamu walighibu, hawakwenda. Na mpaka leo katika tarehe tunaona kwamba ili uonekane wewe ni katika wazee, ulikuwa uonekane wewe ni katika wazee wa maswahaba waliopitia mambo mazito mazito, ni uwe miongoni mwa watu ambao waliohudhuria Badri, au na kabla ya Badri ulikuwepo ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika bai'a. Unaona katika bai'a, kile kitendo cha wale waliokuja kumbai Mtume sallama katika shida, kadhiki na mfano hapa, mfano haya. Sasa miongoni mwa watu walioghibu, wazi bil ikhtisar yani, miongoni mwa watu walioghibu hawakuhudhuria vita hivi, hawakuwepo katika vita hivi vya Badri, alikuwa ni nani? Ni Anas ibn Nadri. Huyu ni katika masahaba ambao Mtume sallam umekuja hadithi na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala na watu law aqsama ala Allah la barrahu. Wazi katika kisa cha yeye na dada yake. Ala kulli hal. Faqal, akasema ya Rasulullah ghibtu an awwal qitalin qatalta almushrikin. Anas ibn Nadhir asa mjumbe wa Allah, hakika mimi nilighibu ile vita ya mwanzo ambayo wewe ulikwenda kuwapiga washirikina. La inillahu ashhadani fi qitali ashhadani qitala almushrikin. Sasa naahidi nasema la inillahu, ikiwa kwamba Allah ashhadani atanifanya niwepo hadhir. Aywa, ashhadani ay hadharani, atanifanya niwepo hadhir, kama vile alivyosema faman shahida minkum shahra falyasum, kwamba yule ambaye atakayekuwa hadhir mwezi Ramadhani unaandama basi hayuko safarini na ni mzima wa afya basi afunge. Allah akinifanya mimi niwepo, ikitokea vita vingine sawa, La yuriyanna Allahu ma asna au la yarayanna Allahu ma asna. Wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaonyesha watu kile ninachokifanya, kile nitakachokifanya. Ndio maana yake la yuzhiranna Allahu dhalika linnas, kile nitakachofanya kwenye hiyo vita ambayo nitakuwepo kipindi hicho inatokea, Allah atakuja kuwaambia watu, atawaonyesha watu kile atakachofanya. Wa khasatan atawaonyesha watu katika nini? Katika Qur'an, kama zitateremka habari zinazohusiana na mimi kutokana na kile ambacho nitakachokifanya. Falamma kana yaumu Uhud, sasa washirikina walipigwa Badri, wakajipanga vizuri katika mwaka unaofuata, mwaka wa 3 Hijiria, wakakusanya jeshi la watu 3,000. Waislamu walikuwa 1,000 njiani, 300 wakabaki, wakawa 700, shughuli ikawa nzito. 3,000 kwa 700. Tena 600 na kitu, kwa sababu walirudi 300 na kitu. Alhasil, Mtume sallallahu akaenda na Anas ibn Nadhir akataka kutekeleza ile ahadi yake aliyoiweka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba atafanya nini ikitokea vita nyingine ikiwa yeye yupo nani, yuko hadhir. Kalamu wazi? Na sasa anasema falamma kana yawm Uhudin, ilipokuwa sasa siku ya Uhud, sawa sawa, inkashafa almuslimun, Mwanzo Waislamu walishindwa, nikasha maana inhazamu, inhuzimu almuslimin, Waislamu walipigwa. Na sababu ya kupigwa Waislamu mwanzoni mwa vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vile alipanga jeshi lake. Kuna jeshi lililokuwa linapigana katika mubaraza, mtu na mtu katikati ya uwanja, na kuna jeshi aliliweka Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mlima ambao ule mlima unaitwa Banu Jabal Rumat. Yani wale watu walikuwa kazi yao wao ni kutupa mishale tu. Watu takriban 50. Watu takriban 50. Ala kulli hal, washirikina mwanzoni wakawa wameshindwa, wakakimbia. Kipindi hicho Khalid ibn al-Walid bado yupo na washirikina, bado hajasilimu. Saifullah al-Maslul ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa vita, akawaongoza lile jeshi kulikimbiza jeshi lake na kuzunguka kwa njia ya nyuma. Na Waislamu walipoona wale wamekimbia, na kama inavyofahamika kwamba vita vya Badri Makureishi walichukua kila mali iliyokuwa inamilikiwa na mmoja katika wao, basi ilikuja maeneo yale, kwa sababu wao hawana kupigania akhira, wao wanapigania dunia. Rai iliyotoka kwa wao wakakubaliana ni kwamba kwa sababu sote tunapenda mali na tunapenda watoto, tubebe watoto wetu, tubebe wake zetu, tubebe mali zetu zote twende nazo, ili mtu akipigana na angalia mali yake, kama ni kifa maana yake mali yangu itakuwa imekwenda, atazidisha bidii kwa tahadhari. Lakini akikimbia pia atakimbia, atarudi kuwa maskini, kwa hata kidogo atavumilia zile shida za vita. Kwa hiyo baada ya wao kukimbia na kuacha zile ngawira, na Waislamu wakaanza kukusanya zile ngawira wale wa chini, Mtume aliwaambia wale walioko juu ya mlima kwamba asishuke mtu yoyote kwa njia ya aina yoyote, hata tukishindwa, mkaona tumekufa tumelala pale, nyie msishuke, mfie hapa hapa juu. Watu takriban 40 wakashuka na kukhalifu amri ya Mtume sana, mmoja katika viongozi walioachwa pale. Na baada ya hapo Khalid na jeshi lake akaja wakawashambulia wale watu wachache waliobaki pale, takriban watu 10, na kupanda juu ya ule mlima na kuwashambulia Waislamu. Hapa palitokea vurugu nzito katika vitabu vya tarehe ukisoma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijeruhika katika vita hivi, bali vumbi lilitimka mpaka watu wakawa wanamtafuta Mtume hawamuoni, na makafiri wakadhani kwamba tayari wamekwisha muua Mtume alaihi salatu wassalam. Katika vitabu vya tarehe vinataja baadhi ya masahaba ambao waliojitoa na kujiweka mbele, wakimzuia nyuma, wakimzuia pembeni na pembeni, wakimzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akifa mmoja anakuja kusimama mwingine, kwamba waishe wote ndipo afikiwe Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, Allahumma a'tadhiru ilaika mimma sana haula, yani ashabuhu. Baada ya hii yote hii taarifa kwamba akamwomba Allah, Allah, mimi natoa udhuru na waombea udhuru au nawatolea udhuru kutokana na yale ambayo waliofanya hawa, yani anakusudia masahaba wake katika makosa. Wa abra'u ilaika mimma sana haula, yani almushrikin. Kadhalika pia najiweka mbali na najitakasa kutokana na yale ambayo walioyafanya hawa, bimaana washirikina. Faqad taqaddama fastaqbalahu Sa'd ibn Mu'adh. Faqad taqaddama fastaqbalahu Sa'd ibn Mu'adh faqal ya Sa'da ibn Mu'adh, aljannatu wa rabbun nadhr, inni ajidu rihaha min duni Uhud. Faqad taqaddama, man huwa? Kwa hakika alitangulia. Wastaqbalahu Sa'd ibn Mu'adh, na akakutana naye Sa'd ibn Mu'adh. Nani? Anas ibn Nadhr. Hai, Anas ibn Nadhr Sawa. Kisha wakati anakutana na Saad ibn Muadh, Anas ibn Nadhiri anakuja anamwambia Saadi, ya Saada, ewe Saad ibn Muadh, aljanna, pepo hiyo, wa rabbu nadhri, na muapa Mola wa nani? Wa an-Nadhr, yani Mola wa babake ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inni ajidu rihaha, hakika mimi sasa hivi nimeanza kuipata harufu yake, min duni Uhudin, kabla ya kufika Uhud, yani nyuma ya nini? Ya Uhud. Qala Sa'dun, Sa'd akasema, si wote wako katika viwanja vya mapambano. Sa'd akasema, famastata'tu ya Rasulallah ma sana, wallahi ewe mjumbe wa Allah, mimi sikuweza kufanya yale aliyoyafanya Anas ibn Nadhr. Maana ni mtu ambaye sasa alikuwa amecharuka katika sala zima la kusonga mbele, akiwa anapambana na maadui, akiwa anatekeleza ile ahadi aliyomwahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama nitafanya matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuwaonyesha watu nilifanya nini. Na hii mahali shahidi ya nini? Babu ish almujahada. Wazi? Qala Anas, akasema Anas, fawajadna bihi, yani baada ya mapambano, fawajadna bihi, tukakuta kwake yeye, tukapata mwili wake. Fawajadna bihi, tukakuta kwenye mwili wake bid'an wa thamanina darbatan bisayf, kuna majeraha 83 mpaka na 9 ya upanga, aliyokatwa na upanga, au ta'natan birumhin, au ya kuchomwa na mkuki, au ramyatan bisamin, au ya kutupiwa kwa mishale. Wa wajadnahu qad qutila, na tukampata ameuawa. Wa mathala bihi almushrikun, na washirikina wamemfanyia tamthil. Tamthil ni kile kitendo cha baada ya kuua maiti ukaanza kuikatakata viungo. Wa mathala lahum mushrikun fama arafahu ahadun, hakuna yeyote aliyeweza kumtambua Anas ibn Nadhri illa ukhtuhu, isipokuwa dada yake, bibananihi, kwa kuangalia vidole vyake. Bibananihi, kwa kuangalia vidole vyake. Qala Anas, kunna nara. Anas anasema sasa, Anas gani? Anas ibn Malik. Wazi? Kunna nara, sisi tulikuwa tunaona, au nadhunnu, au tunadhani, anna hadhihi alaya, kwamba aya hii nazalat fihi, imeteremka kwake yeye, yani imeteremka kwa ajili yake, wa fi ashbahihi, na kwa wale wanaofanana na yeye. Minal mu'minina rijalun, Allah anasema katika waumini kuna wanamume. Sasa waumini jamu ni jamu dhakar salim, sawa? Na rijal pia ni jamu taksir, kwa zote ni jama. Katika waumini kuna wanamume, waumini wanamume, ndani yao kuna wanamume ambao wanamume hawa si kama wanamume wale. Sadaqu ma ahadullah alayhi, wamesadikisha yale ambayo waliomwahidi Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Kwa Anas ibn Nadhir alimwahidi Allah na akawa amesadikisha yale ambayo aliyomwahidi Allah. Wazi? Alhadith muttafaqun alayhi, hadithi imepokelewa na Bukhari na Muslim. Tusikilize adhana Adhina hiyo.
الله أكبر الله.
Qala al-musannif rahimahullah ta'ala فيما نقله عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأسلمي البدري رضي الله تعالى عنه قال: Lamma nazalat ayatu sadaqati kunna nuhamilu ala dhuhurina fajaa rajulun fatasaddaqa bishay'in kathirin faqalu mura'in wajaa rajulun akharu fatasaddaqa bisa'in faqalu inna Allaha laghaniyun an sa'i hadha fanazalat alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minin fi as-sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum muttafaqun alayh. Wa nuhamilu bi dhammi an-nun wa bil ha'i al-muhmala ay yahmilu ahaduna ala dhahrihi bil ujra yatasaddaqu biha bil ujra wa yatasaddaqu biha. Hadithi ya 16 katika babu al-mujahada ni hadithi ya Abi Mas'ud Uqba ibn Amir. Abu Mas'ud huwa as-sahabi al-jalil Uqba ibn Amr ibn Tha'laba, Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri, wa Uqba ibn Amr ibn Tha'laba al-Ansari Abu Mas'ud al-Badri, shahida al-Aqaba ath-thaniya, tuwfiya sana 40 min al-hijra. Sahaba huyu anasema lamma nazalat ayatu sadaqa, ilipoteremka aya ya sadaqa, bimaana aya ya kutoa zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ilipoteremka aya ya kutoa sadaka, kutoa zaka, kunna nuhamilu ala dhuhurina, yani kunna yahmilu ahaduna ala dhahrihi, mmoja wetu alikuwa anabeba mzigo kwenye mgongo wake, bil ujra, kutafuta ujira kutoka kwa Allah, watasaddaqu biha, na anatoa sadaka ile mzigo aliotoa. Au katika lafzi nyingine, katika maana nyingine wanasema kunna nuhamil ala dhuhurina, ay kullu wahidin yahmilu biqudratihi min as-sadaqati ila rasulillah, kila mmoja alikuwa anabeba kwa uwezo wake kile anachokiweza mgongoni mwake katika sadaka kuipeleka kuelekea kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Sahaba katika sala la utoaji walikuwa hawafikirii, kila mmoja anajitahidi atoe kwa kiwango chake cha mwisho kumpelekea Mtume alayhi salatu wassalam. Fajaa rajulun fatasaddaqa bishay'in kathirin, akaja mtu akatoa sadaka kwa kitu kikubwa, yani vitu vingi. Faqalu, walipoona wingi wa ile sadaka yake, qalu mura'in, kwamba huyu anajionyesha. Na ndiyo tabia baadhi ya watu hata katika zama zetu hizi, kwamba mtu akitoa wanamchukulia kwamba anacho, kwa maana hiyo sasa anajionyesha ili aonekane kwamba yeye anacho. Na wakati mwingine mtu anaweza akashindwa kutoa kwa sababu tu kwamba fulani yupo, yeye atatoa kwa sababu yeye ndio anacho. Almuhimu, sadaka ni jambo la ibada na kila mmoja anatakiwa atengeneze ibada yake ambayo itakayokuja kumsaidia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuilazimisha nafsi yako kutoa sadaka ni sawa na kuilazimisha nafsi yako kuswali swala tano. Kama jinsi ambavyo haiwezekani uache kuswali swala tano, kadhalika pia uilazimishe nafsi yako isiache kutoa sadaka. Kuona kwamba sadaka na sala vimekuja pamoja katika sehemu zaidi ya 83 ndani ya nini? Ndani ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vilikuwa vinaambatana. Allah Subhanahu wa Ta'ala akitaja sala anataja na nini? Anataja na sadaka au anataja zaka. Sasa walipatikana watu hawa wakasema huyu anajionyesha. Wajaa rajulun akhar, na mwingine akaja, fatasaddaqa bisa'in, akatoa sadaka ya saa, yani pishi. Saa huwa arbaat amdadi, pishi ni vibaba vinne, ambapo kibaba kimoja ni chakula kilichojaa mikono miwili ya mtu, mikono miwili ya mtu aliyekuwa na maumbile ya kawaida ya kati na kati. Chakula kilichojaa humo hicho kinaitwa mud, ambapo ukiweka mikono minane hii inaitwa nini? Linaitwa pishi. Wazi, inaitwa saa, ambapo kwa vipimo vya sasa ni takriban Gramu ya mbili na 2000, kilo moja zinakuwa ni gramu 1000, zinakuwa kama gramu 2500, 2300, 2000 na kadha humo, kulingana na aina ya nafaka na kile ambacho kinachopimwa. Kwa sababu ujazo wa saa ni uzito wa saa ni au uzani wa saa au uzito wa saa unapatikana kwa ujazo. Kipimo cha saa kinapatikana kwa ujazo na kipimo cha kinapatikana kwa ujazo, kwa maana inaingia katika aina ya upimaji wa kilo. Upimaji wa kilo, kile kitakachojaa mule ndani kinaendana na aina ya kile kilichopimwa. Kama vile sufi ujazo wake ni tofauti na mchanga au sukari au chumvi wa hakadha. Sehemu ya ujazo wa sufi itakuwa ni kubwa kuliko sehemu ya ujazo wa sukari na chumvi na mchele. Ala kulli hal, huyu aliyekuja na saa, faqalu, akasema inna Allaha la ghaniyun an sa'in hadha, Allah hahitaji hili pishi la huyu aliyeleta. Kama tunaomba hapo, mwingine akatoa 50,000, mwingine akatoa shilingi 500. Huyu wa 50,000 akaonekana amejionyesha, huyu wa 500 akaonekana hatuhitaji hii 500. Allah hahitaji kwa 500 kako. Fanazalat, ikateremka kauli ya Allah katika surati Tauba aya ya 79, alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum. Wazi, fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Allah anasema alladhina yalmizuna almutawwi'in, hakika wale ambao wanaowatia kasoro, almizuna maana ya aibun, wanaowatia aibu almutawwi'ina min almu'minin, wale wenye kujitolea katika waumini, kusema kwamba wanajionyesha fi sadaqati, katika nini? Katika sadaka. Wale ni kujitolea katika waumini katika utoaji wa sadaka au zaka. Si hao tu, bali wakawatia kasoro walladhina la yajiduna illa juhdahum, wakawatia kasoro wale wenye kutoa kile ambacho wanachokipata, yani wale ambao hawapati isipokuwa juhudi yao. Mtu amejitahidi amepata 500 akaleta, akaambiwa hatuhitaji 500. Na mtu anacho kingi akaona atoe kingi, akatoa 500,000, 50,000, milioni 5, akaonekana kama anajitolea, anajionyesha. Kwa Allah amewataja watu hawa wote, alladhina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhda, yani walladhina yalmizuna alladhina la yajiduna illa juhda, na wale wenye kuwatia aibu wale ambao wanaotoa kila walichokuwa nacho katika juhudi zao, hawapati kwa juhudi yao akatoa. Na hii inaonyesha kwamba usijione kwamba wewe ndio unaweza kutoa kila siku shilingi 20,000, 30,000. Siku ukiwa hauna maana yake usitoe, la. Usijione. Wewe toa kile ambacho ulichokuwa nacho kwa wakati ambapo unaona kwamba huu ni wakati munasaba kutoa. Jana ulikuwa unatoa 100,000, leo hauna, sababu dawamul hal min almuhal, kudumu kwa hali ni katika mambo yasiyo, ni katika mambo ya muhal. Wazi? Tunapanda tunateremka. Leo hauna hiyo 100,000, una 200, usione aibu, toa hiyo 200, sababu la yajiduna illa juhdahu, hawana isipokuwa juhudi zao, yani hawapati isipokuwa kile ambacho walichokifanyia juhudi wakipata. Kile ndicho ambacho unatakiwa utoe, kile ndicho ambacho unachotakiwa utoe, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua yaliyopo katika nafsi zetu. Na kadhalika pia, bali insana la nafsihi basira, sababu kujiweka katika level fulani ukaona kama mimi level yangu ni hii, siku ukiishiwa utakimbia mji, utaona kwamba hawa watu mimi niliishi nao katika level fulani, sasa leo naonekana mimi tena ni katika watu wa aina fulani. Kama nilikuwa natembelea gari zuri, nilikuwa natembelea naishi kwenye nyumba nzuri, sasa nyumba sina, gari sina, hata baiskeli sina, naanza kuomba lift au kutembea kwa mguu. Kubali hali yoyote ambayo alikukadiria Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu mwanzo alipoingia katika tumbo la mama yake kuanzia muda wa wiki mwezi ule wa 4 Tayari aliandikiwa kila kitu chake ambacho hatoweza kuepukana na ile hali kwa njia ya aina yoyote. Kwa lazima ufahamu hilo, lazima ufahamu hilo katika yakini ya nafsi yako. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema fayaskharuna minhum, wakawadharau wale ambao waliotoa kile ambacho kilichokuwa kichache. Kadhalika pia wakawafanyia sukhriya wale waliotoa kingi. Sakhira Allahu minhum, Allah subhanahu wa ta'ala naye pia atawafanyia sukhriya, atawadharau. Walahum adhabun alim, kadhalika watakuwa na adhabu yumizayo. Qala rahimahullahu ta'ala, la ilaha illa anta, لسه نكمل هذا الحديث. الحديث السابع عشر. قال المصنف رحمه الله تعالى فيما نقله عن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر جندب ابن جنادة رضي الله تعالى عنه. Anasema Imam an-Nawawi kutoka kwa hadithi amenukuu kutoka kwa Said ibn Abdul Aziz Rabi'a ibn Yazid kutoka kwa Abi Idris al-Khawlani. Abi Idris al-Khawlani hadha huwa Aidullah ibn Abdullah ibn Amr, ni katika wana wachuoni wa mji wa Sham baada ya Abi Darda, wa huwa thiqatu min kibari tabi'in, ambaye amekufa mwaka wa 80. Abu Idris al-Khawlani. An Abi Dharr, ambaye ni sahaba huyu Jundub ibn Junada radhiallahu ta'ala anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallam fima yarwihi anillahi tabaraka wa ta'ala. Hadithi hii ni hadithu al-Quds. Ukisikia fima yarwihi anillah, hadithi mtume anaipokea kwa Allah, ujue ni hadithu al-Qudsi. Sawa sawa, eh? Annahu qal, kwamba Allah anasema ya ibadi. Tukana muda hadithi hii itabidi tuisome bil ikhtisar sana, ila ni hadithi ndefu kwa kila kipengele chake kinahitaji tafsiri. Ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, hakika mimi nimeharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Bi maana Allah ameharamisha dhulma kwa nafsi yake, asiwadhulumu waja wake. Waja'altuhu bainakum muharrama, na nimeifanya hiyo dhulma kwenu nyinyi kuwa ni haram. Fala tadhalamu, basi nyinyi kwa nyinyi msidhulumiane. Na dhulma imegawanyika sehemu tatu. Kuna dhulma juu ya mali, watu kunyang'anyana mali. Kuna dhulma juu ya nafsi katika damu, mtu kumuua mwenzake bila ya haki. Waqatlu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq, kutiba alaykum alqisasu fil qatla alhurru bilhurri wal'abdu bil'abd, wa hakadha. Kadhalika dhulma katika heshima, dhulma katika heshima. Na hii mara nyingi inapatikana katika masala mazima ya kuteta, kusengenya, kuhamisha maneno kupeleka sehemu fulani kwa sababu ya kumchafua mtu fulani. Unamdhulumu ndugu yako, ambao salafu na saleh wao walikuwa waradul fili ya mtu aliyemsengenya kwa kumdhulumu. Akisikia fulani ya kusengenya, yeye anachukua zawadi anampelekea yule aliyemsengenya. Mmoja katika masalafu akampelekea mmoja katika waliomsengenya zawadi, akamuuliza, mbona umeniletea zawadi? Akasema, ndio, wewe umenisengenya, umenipa thawabu ambayo ni yenye kubakia mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama. Kwa nimeona zawadi yangu ya mimi kuja kukupongeza hicho ambacho ulichofanya, nikupe zawadi katika vitu vya duniani ambavyo vinaondoka. Kwa hii ni moja katika dhulma, kumsema mtu, kumsekenya mtu. Kama kuna jambo ambalo unaliona kwa wenzako, basi inabidi umwite, umnasihi, umpe ule uwazi wa kile ambacho anachokifanya na umwambie huu ndio mtazamo wangu, kama nitakuwa nimekosea basi naomba uniwie radhi. Lakini tayari ule ujumbe wako unakuwa umefika.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha hili, ameliharamisha hili. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kadhalika katika Hajjatul Wadai alieleza, inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaykum haramu, madamu zenu ndio hii kuwa nafsi isiyokuwa halali kuuawa, wa ila kumwaga damu iliyokuwa ya halali kama ya mzinifu aliyekuwa ameolewa ameoa, au mwizi au kafiri mushriki aliyeritadi, wazi. Kadhalika pia damu nyingine ambayo inafaa kumwagwa ni damu ya nani? Au mtu ambaye aliyemua mtu mwingine. Na jazakumullah khair. Hizi ni damu ambazo ni halali kumwagika. Yaani kumwaga damu hiyo inakuwa ni umeimwaga kwa haki, haitakuwa kwa dhulma. Ama hizi zingine zinakuwa ni kwa dhulma, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah Subhanahu wa ta'ala amekataza. Na dima'akum wa amwalakum, kadhalika mali. Hadha maarufu mashhur. Ukichukua mali ya mwenzako bila haki umemdhulumu, umeingia katika katazo. Kadhalika wa aradakum, heshima zenu, lakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha wa fi baladikum hadha. Vitu vitatu: siku, mwezi na Makka ambayo ni baladu alharam. Mwezi wa Dhulhijja ni shahrul haram. Wazi? Kadhalika ile siku yenyewe ambayo ni siku gani? Ni siku tukufu. Kadhalika na mji wenyewe ni mji mtukufu. Tunasema laqad ballaght. Ya ibadi kullukum dallun illa man hadaituhu, waja wangu hakika nyote mmepotea isipokuwa yule ambaye niliyomuongoza. Kila mmoja amepotea isipokuwa yule ambaye aliyeongoza. Mayahdihillahu fala mudilla lahu, yule ambaye atakayeongozwa na Allah hakuna atakayempotosha. Wa man yudlilu fala hadiya lahu, na yule ambaye atakayepotezwa na Allah hakuna ambaye atakaye muongoza. Kwa hiyo alhidayatu biyadillah, alhidayatu biyadillah, walhidayatu nawani, hidaya zimegawanyika mara mbili, hidayatu at-tawfiq wa hidayatu al-irshad. Hidayatu at-tawfiq hadha biyadillah, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala anakuwafikisha baada ya kuwa umeongozwa, njia sahihi ya kufata. Innaka la tahdi man ahbabt, hakika wewe Mtume sallam haumuongozi yule unayempenda. Hii ni hidayah gani? Huwezi kumuongoza yule unayempenda, hidayatu tawfiq. Kadhalika imekuja katika aya nyingine, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Allah anathibitisha kwamba hakika wewe Muhammad utawaongoza watu katika njia iliyonyooka. Hii ni hidayatu al-irshad. Fastahaduni, basi nitakeni mimi uongofu, ahadikum, nitakuongozeni. Ihdina siratal mustaqim, kama tunapokuja katika kila saa tunasema Mola wetu tuongoze njia iliyonyooka. Ya ibadi, enyi waja wangu, kullukum ja'iun illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum, enyi waja wangu nyote mna njaa, nyote mna njaa isipokuwa yule ambaye niliye mlisha mimi. Basi niombeni chakula nitakulisheni, niombeni chakula nitakulisheni. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allahu war-razzaqu wa dhul quwwatil matin, ya ibadi kullukum arin illa man kasautuhu, enyi waja wangu hakika nyote mko watupu hamjavaa, isipokuwa yule ambaye niliyemvisha. Na hapa kiswa inagawanyika mara mbili kama wanavyosema wanachuoni, miongoni mwao Sheikh Uthaymeen anasema kuna kiswa alhisi na kiswa maanawi. Kiswa ya hisi ambayo ni hizi nguo ambazo tunazovaa, na kiswa ambayo ni ya maanawi ambayo ni ya imani, kwamba sisi kabla ya kuwa ni waumini tunakuwa hatuna vazi la Maanawi, tunakuwa tuko urian. Na baada ya kuwa waumini tunakuwa na vazi, na lile vazi linaongezeka kulingana na imani jinsi inavyoongezeka. Kadhalika vazi la kawaida hili anayetuvisha ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili vazi ambalo tunalovaa. Kisha akasema fastaksuni waksukum ya ibadi innakum tukhtiuna billaili wan nahar, waja wangu hakika nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, nami ninasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, basi nitakeni msamaha nitakusameheni. Ya ibadi innakum lan tablughu dharri fatadhurruni, nyinyi hamtoweza kufikia kunizuru mimi eti mkaweza kunizuru, au hamtoweza kufikia madhara yangu mimi mkaweza kunizuru au mkanizuru. Walan tablughu naf'i fatanfauni, hamtoweza kufikia manufaa yangu mkaninufaisha. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, enyi waja wangu, lau kama wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu na mwanadamu wenu na jini wenu, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, wote wangekuwa wamekusanyika kwenye moyo wa mcha Mungu zaidi kuliko nyote miongoni mwenu. Mazada dhalika fi mulki shay'a, hicho kitu kisingeweza kuzidisha katika ufalme wangu chochote. Kwa majini yote na wanadamu wote, ucha Mungu wao wangekusanya kwenye moyo wa mtu mmoja ambaye ni zaidi na zaidi ya wacha Mungu kuliko wote, basi kile kitu kisingemzidishia Allah Subhanahu wa Ta'ala ucha Mungu wake, ufalme wake, kuanzia mwanzo wao mpaka mwisho wao. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a, enyi waja wangu, lau kama wa mwanzo wenu wa mwisho wenu na katika wanadamu wenu na majini yenu miongoni mwenu, yani insakum wa jinnakum, miongoni mwenu kuna majini na wanadamu ambao mkijikusanya wote mkajikusanya kwenye moyo wa mtu mmoja muovu kuliko nyinyi, basi kitendo hicho hakitompunguzia Allah Subhanahu wa Ta'ala ufalme wake chochote. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin, lao kama mwanzo wenu mwisho wenu na mwanadamu wenu na majini wenu, qamu fi sa'idin wahidin, watasimama katika uwanja mmoja. Fasaluni fa'ataitu kulla insanin mas'alata, ukaniomba nikampa kila mmoja maombi yake. Maana kashadhalika mimma indi, isingepungua kwa kufanya hivyo yale niliyokuwa nayo, illa kama yanqusul mikhyatu, isipokuwa ni kama sindano inavyopunguza idha udkhila albahra, inapoingia katika maji ya bahari. Ikiingiza sindano kwenye maji ya bahari, ule nyevu nyevu unaotoka na sindano ungefanana na hivyo. Katika kile alichokitoa Allah kuwapa wa mwanzo wao na mwisho wao, majini wao na wanadamu wao. Ya ibadi innama hiya amalukum uhsiha lakum, enyi waja wangu, hakika hayo ni matendo yenu ambayo mimi nimekuhifadhieni. Thumma wafikum iyaha, kisha nitakupeni hayo matendo yenu ikiwa kama thawabu siku hiyo ya Kiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, yule ambaye atakayepata katika matendo yake kheri basi amshukuru Allah. Waman wajada ghaira dhalik, na atakayepata kinyume na hivyo, fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Qala Sa'idun, akasema Sa'id, kana Abu Idrisa idha haddatha bihadha alhadith jatha ala rukbatihi. Abu Idris alikuwa akihadithia hadithi hii anasimamia magoti yake.
Au qama ala atrafi asabihi, au anasimamia ncha za vidole vyake, anasimamia ncha za vidole vyake. Rawahu Muslim. Wa ruwina anil Imami Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, laysa li ahli Sham hadithun ashrafa min hadha alhadith. Mpokea pia kutoka kwa Imam Ahmad ibn Hanbal akisema kwamba watu wa Sham hawana hadithi tukufu kuliko hadithi hii. Naktafi bihadha, Allahu a'lam. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.